Ni coronavirus. Yule ni mdudu coronavirus. Sasa khutba ya Ijumaa pale ilinifurahisha kwa sababu khatibu alizungumzia coronavirus katika Uislamu, kwamba Uislamu unasemaje kuhusiana na mdudu huyu. Uislamu una maelezo yote. Basi hapo nikajifunza kwamba wenzetu wako mbali. Lakini moja ya hadithi ni ile hadithi ya Mtume inayozungumzia karantini. Sijui kama kitu kinaitwa karantini, dokta. Karantini ni ile watu wanazuiwa eneo. Hata hapa kulipotokea ugonjwa wa tauni, watu walikuwa miaka ya 90. Ni miaka ya 90, 80 mpaka 90. Yajulikana huku Lushoto ugonjwa wa tauni uliua sana. Sasa iliwekwa moja ilichosaidia pia usiue zaidi ni karantini, kuzuiwa watu wasiingie na wale waliokuwemo wasitoke, ndio maana karantini. Hii kihistoria ilianza mwaka 1377 baada ya mwaka 1353 kutokea balaa kubwa Ulaya, wakafa watu zaidi ya milioni 50. Ulitokea ugonjwa wa tauni unaosababishwa na panya, walikufa watu zaidi ya milioni 50. Sasa maradhi yale yakapelekea mwaka 1377 ulimwengu ukagundua kitu kinachoitwa karantini, kwamba watu wanazuiwa wasitoke. Na coronavirus wamefanya hivyo hivyo. Lakini wewe Muislamu ridhika na Mtume Muhammad. Anasemaje sasa kuhusiana na hayo? Mtume anasema idha sami'tumul wabaata fi baldatin fala taqdamu alayhi. Iko katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Mkisikia kwamba kumetokea epidemic disease, kuna pandemic disease na epidemic disease, yote ni magonjwa ya mlipuko. Moja inakuwa ni mlipuko mkubwa sana kama kipindupindu vile. Hii coronavirus ni ugonjwa mkubwa zaidi, kwa sababu ukikupata haichukui hata dakika 5, unakufa, haichukui hata dakika 5. Wachina wamekufa wengi sana. Na ikija kwa sababu ina hivi, mna yale mahusiano yenu sasa ya Kiislamu ndio pia atakayotumaliza. Na ile kupeana mikono, utambusu mtu kama una corona na yeye yule ushammaliza. Lakini sio tu mahusiano hayo, hata kupanda juu ya kwenye daladala mnakufa wote, kwenye treni mtakufa wote, kwenye ndege mtakufa wote, akiwa na mmoja tu. Kwa hiyo ni sasa hivi dunia ili janga kubwa kabisa la dunia. Lakini Mtume anasema idha sami'tumul wabaata fi baldatin fala takdamu alayh, mkisikia kwamba kumetokea ugonjwa wa mlipuko, outbreak disease, msiingie kwenye huo mji, katika mji wote msije mkaingia kwenye huo mji. Lakini wa idha waqa'a wa antum fiha, ukitokea na nyinyi mko ndani ya huo mji, fala takhruju firara minhu, msije mkatoka kuukimbia huo ugonjwa. Hiyo ndio maana ya karantini. Kaizungumza Mtume vizuri kabisa definition kama ilivyo katika sayansi. Mtume kasema zaidi ya miaka 700 na kitu kabla wanasayansi hawajasema. Ndio maana wale wanasema let us take from Muhammad his philosophy, kwa sababu wamemgundua Mtume kwa anachokisema ndicho kinachokuwa. And let us let his ideology, tuache nini itikadi yake. Kwa hiyo tuna mtume ambaye twashawishika kumpenda na kumtii, hatushawishiki hata kidogo kumshabikia, kwa sababu ushabiki mara nyingi sio wa kweli. Mapenzi ndio ya kweli, mapenzi yanafanya ufuate. Basi hivi ndivyo Mtume alivyosema. Lakini kwa nini unatokea ugonjwa kama huu? Pia Mtume kasema, Mtume anasema ma dhahara fahishatun fi qaumin katun hatta u'linu biha hatta a'lanu biha Illa fasha fihi mutaunu wal auja'u allati lam takun fi aslafikum alladhina madau. Mtume hapo anasema watu hawakufanya fahisha hata kidogo, mpaka hiyo fahisha ikatangazwa huko nyuma huko. Na fahisha ni nini? Ni mambo matatu. Moja, liwati. Liwati ni jambo la mwanamume kumwingilia mwanamume mwenzake. Sasa hivi haikuishia hivyo tu, watu wanaoana kabisa. Dar es Salaam wanaoana watu. Sijui huku Lugozi, lakini Dar es Salaam wanaoana watu. Ni jambo sasa hivi limekuwa kawaida. Shule za msingi takwimu zake zinatisha. Watoto zaidi ya 200 kwenye shule moja unaambiwa na matatizo hayo. Ulimwengu, lakini sasa unatangazwa, inatangazwa kabisa. La pili, na kuna kampeni kabisa kuwafanya watu ulimwenguni waoane, wanaume kwa wanaume. Ni kampeni ya dunia. Ndio haya Mtume anasema jambo hili alikudhihiri mpaka likatangazwa. Lakini la pili, fahisha nini? Zina. Zina inatangazwa na inafanyiwa kampeni za kila namna. La tatu, fahisha ni nini? Ni pombe. Pombe nayo inatangazwa. Mtume anasema haya matatu haya yakitangazwa, hajawahi kutangazwa yakaenea kwenye jamii mpaka ikatangazwa, ila watu hao walienewa na tauni na magonjwa ambayo hayajawahi kuwepo kwa mababu zao waliopita huko nyuma. Kwa hiyo coronavirus ni maradhi ambayo kazungumza Mtume Muhammad. Ni hii ulimwengu kukumbatia uchafu, haya mauchafu matatu, na haya yameenea ulimwenguni kweli kweli, mpaka sasa hivi inakaribia kuwa kama jambo la kawaida. Waislamu, mimi nilichokusudia ni kufuata ombi hili la kuzungumza kule ilikuwaje niliposafiri, lakini kaona yale ambayo yana munasaba wa moja kwa moja na hadhara hii ndio tuyazungumze. Yako mengi, lakini yako ambayo ni munasaba na hadhara hii. Lakini kubwa zaidi, tushikamaneni na dini, hakika kushikamana. Unajua ukiamua kuingia kwenye jambo, ingia kikamilifu. Hata wale wachezaji mpira wale tunawashangilia, jua tunawashangilia kwa sababu wanafanya vizuri. Na wanafanya vizuri kwa sababu katika jambo lao wamejizatiti vizuri, hawalali. Sasa ukiwa ni mtu wa ilmu na wewe fanya vizuri, watu watakushangilia kama mchezaji wa mpira. Lakini wote lengo letu ni kumwabudu Mungu. Tufanyeni vizuri mpaka tushangiliwe na malaika wa Mwenyezi Mungu. Na inawezekana. Na bahati nzuri mambo ya ibada ni pale unaweza ukaamua hata sasa kwamba kuanzia sasa mimi nabadilika na wa mtu wa kimungu kikweli kweli, unaweza. Unaweza na ukafika daraja ya juu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaamua hata sasa hivi kwamba kuanzia sasa mimi nabadilika, si mshabiki wa dini na wa mtu wa dini. Inawezekana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Sheikh. Ndugu zangu, nadhani tumesikiliza vya kutosha. Tatizo litakuwa kwenye kufuatilia, lakini natufuatilieni mara kwa mara. Mimi ninazungumza na nafsi yangu, hasa nikiwa kwenye swala au nikiwa kwenye saumu, nasema kama hii swala ni uongo, je, huyo mtume angeswali? Si ndiye aliyetuletea kuswali kwamba tuswali siku zote? Sasa kama tabu yote hii, kama hii mtume ni muongo kwa mfano, yeye angeswali? Ni kitu cha kubuni hiki? Unagundua moja kwa moja kwamba hiki si kitu cha kubuni, ni kitu cha hakika, maana asingepata tabu kiwango hicho. Ulimwengu wetu kufuata watu, kupata watu namna hii, jamani, ni bahati kubwa sana. Fuatilieni hutuba Za mashehe mbalimbali, kwenye simu mnao, kwenye hadhara mbalimbali mnao. Sio kama hivi, sio kama hivi. Hebu na tujiulizeni kwamba huyu mzee wa watu kuamua kupata tabu yote hiyo atafuta nini kwetu? Safari yote ngumu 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 ngumu, aje atuambie, anatuambia tu. Kama ni uongo, kwa nini apate tabu yote hiyo? Yeye anapata nini? Tumeelewana ndugu zangu? Alichotuasa sana hapa ni kuwa nini? Kuacha mazoea na kuacha ushabiki. Tuache ushabiki, tuwe watu wa dini kweli, na tukisikia tuwe tunafanyia kazi. Tukifanyia kazi tunakuwa watu wa Mungu kikweli, na mwenyewe anatuambia tutashangiliwa na malaika. Hii ni bahati kubwa jamani, si tuna bahati, tuna bahati kubwa sana. Kama halikutoshi, kwa nini huyu bwana anaitwa mara Misri, mara wapi, mara wapi? Wanamuita watu huko ili wakamsikilize. Je, sisi anakuja bure? Anakuja bure tu aje atuambie maneno namna hii. Ndugu zangu, tufuatilieni. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao wanaosikiliza maneno.